إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kufaulu. Katika khutba ya leo tuendeleza khutba iliyotangulia na tukizungumzia waliofaulu, na miongoni mwa mambo yatakao mpa mwanadamu kufaulu au mafanikio ni taqwa Allah. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Mwenyezi Mungu ili mupate kufaulu. Alama za waumini tulizozichagua kuzizungumzia tulizizungumzia katika Suratul Mu'minun. Sura yenyewe Mwenyezi Mungu kaipa jina la Al-Mu'minun, na tukaanza na aya tatu baada aya ya kwanza, qad aflaha almu'minun. Mwenyezi Mungu asema wamefaulu waumini. Kisha akaja akaeleza zile sifat za wale waumini. Kwanza kila Muislamu ajue kwamba dhulma ni kinyume kabisa na mtu kufaulu, hata kama ni Muislamu. Hata kama mtu ni Muislamu lakini kawa yeye akaingia katika kudhulumu watu, kuchukua kisichokuwa chake, kuchukua vya watu, aidha mali au cheo au hata ird, heshima au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innahu la yuflihu adh-dhalimun, la yuflihu adh-dhalimun, innahu la yuflihu al-kafirun. Ayat kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu tayari kashawatenga kuna watu. Hata ukajiona wewe kwa hila zako, kwa kuwa umeweza kutumia akili Mungu aliyokupa na hila kuweza kupata visivyokuwa vyako, basi usijione kwamba nkufaulu huko. Hiyo ni dhulma. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Yaqulu Allahu azza wa jalla qad aflaha almu'minun. Man hum? Allah subhanahu wa ta'ala aya kwanza akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale wanaonyenyekea katika sala zao. Ilikuwa ndiyo inwani ya wiki iliyopita tulizungumzia na tukaieleza. Nimependa maneno ya mwanachuoni An-Nabulsi asema as-salah mi'raj kullu mu'min. Swala gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Swala ambao haina mafungamano na khushu' usihisabu kuwa ni sala, sababu lubu, yani kiini cha ibada ya sala ni yale mafungamano baina yako na Allah, na mafungamano baina yetu sisi na Allah ni mafungamano ya roho, ya qalb, wala si kiwiliwili. Amma as-sala limujarradi harakat wa aqwal, maneno na vitendo tu, hadha la yu'tabar, haizingatiwi kwamba ndiyo ile swala inayotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tuweze kufahamu hilo, ndugu zangu Waislamu, twendeni kwenye maksad ya ibada ya sala ilipofaradhiwa, malengo yake yalikuwa ni nini? Tukipitia historia, Au saira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika marahil zake kwenye da'wa, kapitiwa na mwaka mmoja. Vijana wote wanaosoma saira wanajua kuna mwaka ulimpitia Mtume sallallahu alayhi wasallam ukiitwa Amul Huzun. Huu mwaka wenyewe ulibandikwa jina na mashaikh wa historia, mashaikh wa saira wakiuita Amul Huzun, mwaka wa huzun. Kwa nini uitwe mwaka wa huzun? Kwa sababu ya mikusanyiko ya masaibi yaliyomfika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka ule. Mojawapo ilikuwa ni ile hisar iliyowekwa na Makuraish kwa Bani Hashim. Watu walitolewa mpaka nje ya mji, wakikaa kwenye Shiab Makka. Watu walikuwa wana njaa kwa sababu walikuwa hawauziwi chochote, na wakiuza hakuna anayenunua, hawaolewi, hawaoi. Kwa hiyo ilikuwa ni manake ni harbu iktisadi, waliwakata kiuchumi na hata kijamii, walipata shida, walipata tabu. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi riwayat wasema alikula majani ya mti kwa njaa. As-sahaba ridwanullah alayhim, Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu asema tukitoka usiku kutafuta chakula, asema tulifika, asema mimi Saad aeleza, nilifika mahali nikapatwa na haja ndogo, nikawa kwenye kukojoa kwangu nasikia sauti, yani ile mkojo unapiga kwenye sauti ya kitu, nikitafuta ni nini, ni ngozi ya ngamia ya zamani, tukaiosha tukaila kwa njaa. Yani masahaba walikuwa wanakaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, hebu tuhadithie angalau visa tupumbae na hali kama hii. Ndio baadhi ulama wanasema walipomwambia hivyo Allah akateremsha suratu Yusuf. Mwaka huo huo ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifiliwa na kipenzi chake Khadija radhiallahu anha, ambaye alikuwa ndiyo msaidizi wa kipekee baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuendesha au katika safari yake ya da'wa. Akamkosa katika mwaka huo, kafiliwa na ammi yake, mtetezi wake, msaidizi wake, pamoja na kwamba hakukubali aliyokuja nayo, lakini alisimama imara kutaka asifikwe mtoto wa ndugu yake na shari kutoka kwa yoyote madamu yuko hai. Pia yeye akafa. Ikawa ni huzuni ya hali ya juu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kumfanyia taslia mjumbe wake na kipenzi chake na mtume wake, na kutaka kumpumbaza, Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwandalia safari. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Na hakika ndugu zangu, kwa mafundisho ya Qur'ani, safari ni kipumbazi cha roho cha kila mwanadamu mwenye dhiki. Safiri tastafid. Moja katika fawaid utazopata katika safari, tartah nafsiyan, utapata ile furaha ya nafsi, kubadilisha hewa, kubadilisha mawazo, hata kubadilisha watu pia unaowatazama utawaona ni watu wengine. Tastafid. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandalia mtume wetu safari ya kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Hii safari ilikuwa lengo lake ni kupumbazwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akafunzwa na mengi. Kwa hiyo mtume aliyeshuhudia mengi hakika yaliyoweza kuwa ni badali ya yale masaibi yaliyomfika. Kweli alipumbazika mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha tazameni ndugu zangu, na hapa ndio mahalu shahid tunapotaka kushiria, ni kwamba aliporudi mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa zawadi, alipewa swala. Zilikuwa ni swala 50, iwe wakati wote mtume asiliana na Mungu wake. Kwenye siku masaa 24 kwa swala 50, zipange wewe kwa hisabu yako. Kisha unaambie tungekuwa na time gani sisi ya kucheza bao, tungekuwa na time gani ya kucheza karata, tungekuwa na time gani ya kuangalia mpira, tungekuwa na time gani sisi ya kufanya yote haya. Swala 50 zipange wewe. Tungekuwa tuko, yani daima tungekuwa sisi tuwasiliana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndiye mjuzi na kuhurumia umma huu na udhaifu watu walionao, alipunguziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, zikawa ni swala 5 kwa malipo vile vile 50. Swala zikawa ni 5 kwa malipo yale yale 50. Mwajua hikma yake ni nini ndugu zangu Waislamu?
Ndio huu Sheikh An-Nabulsi akaita mi'raj kullu mu'min, yani sala ni ngazi ya kila mu'min kwenda kwa Mungu. Maana safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya da'wa haijaishia mwaka wa 5, bado kuna mambo mengi, bado kuna mapambano yako mbele yake, kuna mitihani na misukosuko mbele yake. Sasa itakuwa kila akiudhiwa Mtume apelekwe mbinguni, akapewa swala 5 kama badili, kama Mwenyezi Mungu amwambia ya Muhammad, wewe ukipata tabu njoo kwetu, lakini kwa sala. Ikiwa mara hii tumekuleta kwa kiwiliwili na roho, lakini utakuja kwetu mara 5 kiroho. Kwa hiyo haiwezi sala kuwa ni ibada ya harakati bila ya kuwa mafungamano ya moyo wa mtu na ile sala. Sio kama nimeeleweka hapa ndugu zangu Waislamu. Ikiwa hikma ya sala ni hiyo, iwe ni pumbao la Muislamu, iwe ni kumuondoshea Muislamu dhiki, iwe ni kumpa furaha Muislamu, haiwezi kuwa ni sala ya vitendo, haiwezi kuwa ni sala ya kiwiliwili au ya maneno. Ni lazima iwe ni sala yenye khushu, kuna mafungamano baina ya huyu mja na Mola wake. Na hakika alivyorudi Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo alivyofundisha masahaba zake, ndivyo alivyofundisha masahaba zake, na ndivyo alivyoreact yeye mwenyewe pindi anaposali. Alikuwa akiabir maneno ambayo kuwafahamisha umma kwamba mimi furaha yangu ni hii sala. Fa idha asabahu amr fazi'a ila as-salah. Subhana, akipatwa na masaib na misukosuko, Mtume sallallahu alayhi wasallam yokimbilia mihrab, yatawadha, yasali. Kwa sababu akiingia katika sala, mafungamano baina yake na mbingu yanaanza, mafungamano baina yake na Allah yanaanza. Kwa hiyo pale yale masaibi yote, dunia yote anaiacha nyuma ya mgongo wake, anamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa roho yake kwanza, kabla hata ya kiwiliwili chake. Tazameni kwa mtu asiyejua kibla mathalan, ankwenda umejitahidi umejitahidi, fa aina ma tuwallu wujuhakum fathamma wajhu Allah, mtakapoelekeza nyuso zenu Mungu yuko huko. Nini maana yake? Kwamba hata ndani ya sala, kwamba wewe umeelekea kibla tu kwa kiwiliwili chako haitoshi, ni paka moyo uanze kwanza kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam dhiki zake zote pumbao lake ni swala. Tazameni sisi ile pumbao letu nini? Waulizeni wale marungi, watakwambia stress bwana nini, basi marungi kidogo yatutoa nini bwana. Wasafiri pia wewe. Kila marungi mimi usafiri kwenda mbinguni sasa. Wengine kwambia niko London, wengine sio niko wapi. Hutembea lakini khayali. Wengine huvuta sigara kwa siku pakiti moja. Ya akhi brother, mbona uvuta sigara hii itakudhuru kweli brother, lakini unajua stress, dhiki yani moto wazimwa na moto. Yani akiwa na mashakil achukua na moto juu yake avuta, maana ule moto utazima moto. Wengine hukuambia sigara haitoshi kumuondosha stress, mpaka bangi yeye. Wengine huvuta bangi wakalia, wengine wakacheka, wengine wakafanya vituko, ila kila aina vituko. Na kila mmoja hoja yake ni hiyo kwamba hivi vitu sisi tukivifanya basi kidogo hutuondosha dhiki za kimaisha, na si kweli. Lakini hakika sala kwa mwenye kusali kwa moyo wake, naam, sala ni taslia. Hamjamsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikitaka kukimia sala anamwambia nini Bilal? Arihna biha ya Bilal, arihna, arihna biha ya Bilal, tupumbaze nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, tukaanza na nimeonelea nirudie haya maneno kwa sababu ya umuhimu wa sala. Matatizo yetu mengi sisi hayaondoki leo kwa sababu hatujamuelekea Mungu itakiwavyo. Kama kuchunguza swala zetu ndugu zangu, hazijakuwa ni swala. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sahabiyul jalil yusalli ansari, yeye na mwenzake, mmoja yomlinda mwenzake, mmoja yuwasali katika thughur, katika mipaka, kulinda ardhi isiingiliwe na maadui. Mwenzake yule apatwa na usingizi, akipatwa na usingizi adui yomlenga yule, yompiga mshale au toa mshale ndani ya sala, huwa yusalli, au rusha mshale, yuendelee na sala. Akirushiwa mshale wa pili mwenzake ameamka, Aliendelea na swala zake na damu za mvuja, damu, athari ya damu iko katika mwili wake mpaka amemaliza sala. Amuuliza yule, mbona hukuniamsha? Yani mbona hukukata sala ukaniamsha? Jawabu alimwambia, kuntu fi suratin fama wadadtu an aqta'aha, nilikuwa nikisoma sura, yani maneno ya Allah, sikupenda kukatiza. Hu fi sala. Mimi nawaachieni tu kila mmoja hapa I imagine hii picha. Sisi tukiswali, ndugu zangu waislamu, Mungu asitujalie yani vile kwamba tuko mbali na sala. Tuache, siombi ati atokee nyoka hapa, itakuwa ni sarakasi, tuyaache hayo, au ati bomu ama nini. Mimi nasema tu tuulizaneni tu hapa leo maghrib, imamu kaswali sura gani, itakuwa ni mtihani mzito kama tutakumbuka ni sura gani imesoma. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Na leo ilikuwa tuzungumzia walladhina hum lifurujihim hafidhun. Wenyewe wasema na hapa ndipo tumegonga mahali pake. Walladhina hum lifurujihim hafidhun. Aflaha almu'minun alladhina hum, wamefaulu waumini wale ambao wanahifadhi tupu zao. Mtihani mzito Allah subhanahu wa ta'ala karakib kaeka katika maumbile ya mwanadamu ya shahwa. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah atakutupa sisi mtihani, kina nani watakaosubiri na kina nani watakaoshindwa kusubiri. Maumbile ya kupenda wanawake, maumbile ya kupenda kuangalia wanawake na kustarehe na wanawake yamo ndani ya maumbile yetu wanadamu. Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Qur'an. Lakini mtihani ulioko ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukanya. Kwa hiyo hapa kaeleza kwamba miongoni mwa sifa za hao waumini wenye kufaulu, alladhina hum walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale wanaohifadhi tupu zao. Kisha Mwenyezi Mungu anapotupenda katuonyesha na njia gani tutaweza kuhifadhi tupu zetu, kwamba kuna channel moja hiyo msipoiwacha basi hatari iko ya kuangalia. Ndio utaona katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema nini? Qul lilmu'minin, waambie waumini, yaghuddu min absarihim, wafunge macho yao. Kufunga macho hapa manake si kufunga macho kutembea mtakwenda kugonga magari. Kufunga macho iliyokusudiwa hapa ni kutoangalia vya haramu, kutoangalia ambavyo si halali yetu sisi kuvitazama. Qul lilmu'minin, waambie waumini, yaghuddu min absarihim, wafunge macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Kama kwamba huwezi kuhifadhi tupu yako ikiwa huhifadhi macho yako. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale wanaohifadhi tupu zao. Ndugu zangu Waislamu, mtihani mzito ambao uko leo ni mtihani wa kuwa shahwa za wanawake au fitna kama hii imekuwa ni fitna, yani hakuna mwenye shaka na yale ambayo tumeelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma taraktu ba'di fitna adar ala rijali minan nisa, sijawacha baada yangu fitna yenye madhara kwa wanaume zaidi ya fitna ya wanawake. Pengine maneno haya yalipozungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba, pamoja na kwamba ni mambo yalitokea katika zama zote, lakini zama za leo ndugu zangu Waislamu ni zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu zinaa imekuwa ni biashara, zinaa imekuwa ni ada kwenye maisha ya watu, hata maisha ya baadhi ya Waislamu. Kuna Waislamu hawawezi kuishi bila ya kuzini kwa siku, kama vile mtu anavyoshindwa kuishi bila ya kuvuta sigara. Kuna wengine sigara yao ni mwanamke, kuna wengine sigara yao ni kuangalia haramu. Kwa hivyo ndugu zangu, twaishi katika ulimwengu fitna kama hii, yani imeenea, imemfikia mwema na muovu, ila waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Fitna hata ukajiepusha vumbi lake litakufika. Labda ndugu yangu uniambie wewe utakwenda kwa madaktari kama wanazo miwani za mbao, utengezewe miwani special ya mbao uvae wewe, na uishi mahali labda hakuna nguzo, hakuna magari, hakuna chochote, maana utakimbia huko utakwenda kufa. Ni kwamba mshanielewa hata kwenye maisha yetu sisi, hilo la kuangalia haram ukafanyaje? Hiyo haramu hukuingia kwenye macho. Kilichobaki sisi ni kuhifadhi ile hadithi ya Mtume aliyomwambia Ali, laka alula wa laysat laka thaniya, kwamba yako ni ile ya kwanza, lakini ya pili alaik, ni juu yako, yani utaandikiwa dhambi. Ni maana kama umeona mwanamke, ukiona mwanamke hali ile alivyo, kwa mfano hata awe ni uchi, lakini hukumtazama, umemuona. Na kuna tofauti ya kuona na kutazama, au kwa lugha nyingine kuona na kuangalia. Hukumwangalia, hukumtazama, lakini umemuona, basi hilo la kuona ni lako, fahiya sadaqa, yani umeona, fasrif basarak, geuza macho yako. Lakini ukianza kuangalia, faalaik, utaanza kuandikiwa dhambi. Watu watakaojihifadhi na hadithi hii katika ulimwengu huu tunaoishi, ndugu zangu Waislamu, social media imetuletea karitha, pamoja na kwamba kuna kheri alhamdulillah, lakini ina nashari nyingi, na wengi kwa sababu ya kuika imani zetu twabebwa zaidi na shari. Sikuambii Facebook, sikuambii Instagram, sikuambii WhatsApp, sikuambii nyinginezo, zimeleta kathira fi alamina, katika ulimwengu wetu. Talaka zimetoka, watu wameachana, watu wamezini, ushoga umeenea, uzinifu, usago, kila aina ya uchafu kupitia channel ya social media. Ndio nilipoanza haya maneno wiki iliyopita nikasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Ya lait, aya ingekomea hapa, kila mu'min angeruka kwa furaha, alhamdulillah, qala Allahu azza wa jalla qad aflaha almu'minun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataka kueleza mbele, ndipo nikawaambia kazi iko mbele huku, kwamba sisi ni waumini, naam, amanna billah, lakini Mwenyezi Mungu ataja zile sifa. Hapo ndipo tutakapojipima sisi tuko wapi. Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun. Kisha Mwenyezi Mungu mbele akafanya istithna, manake bila ya kufanya istithna ingekuwa hatari kubwa. Sisi tumeumbwa na maumbile ya kuwa tuna hisia za kila mwanamume apate mwanamke, bali wanazuoni wasema hatimii mume mpaka mke. Mwanamume asiyekuwa na mke ni nusu, na mwanamke asiyekuwa na mume ni nusu. Na ndio ukiangalia hadithi ya Mtume asema nini? Mwenye kuoa amehifadhi nusu ya dini. Ina maana asiyeoa nusu hana, lakini akioa ambakiwa na nusu aitimize. Ni maumbile ya wanadamu wameumbwa nao. Ndio Mwenyezi Mungu akafanya istithna akasema illa ala azwajihim, ila wale ambao wataachilia tupu zao kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au waliowamiliki mikono yao ya kiume, ni vijakazi. Wakati huo Sheikh An-Nabulsi asema sasa hivi hao yameisha, hakuna tena. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, ikiwa tupu zao watazitumia kwenye njia hizo hawalaumiwi. Na kweli nani anayelaumiwa? Bal mtu anapooa ni fakhri, na yule anayeolewa dada yake pia si sawa na yule ambaye dada yake kaharibika au kapata mimba ya haramu. Huja mwenyewe akatangaza kwenye mamilioni ya watu, salamu alaikum jamani, na watangazia inshallah sister yangu yuolewa, na haoni haya wala haoni aibu. Kwa nini? Kwa sababu sister yake yuenda na halali yake, yuenda na mwanamume kuyafanya yenye kumridhisha Mungu, ndani watakuwa na ajr kando na kujihifadhi. Kwa hiyo itakuwa ni fakhri badala ya la, yani mtu anajifakharisha mbele ya msikiti. Na utaona miongoni mwa sunna za mambo kama haya Mtume sema nini? Sunna ya kuposa ni siri. Ni vizuri mtu anapoposa iwe siri, na sunna ya nikaha ni kudhihirisha, i'lan.
Ingawa leo kwa sababu ya matatizo ya kijamii tulionayo, kuna na wengine wamebadilisha hii sunna, imekuwa ndoa ndio hufanywa siri, lakini ukiwa na girlfriend basi watu wote wana habari, fulani bana girlfriend wake ni fulani. Sikwambii tena, sikwambii ule mposa girlfriend. Nikisema hivi mwajua nyinyi. Wengine tayari wajitayarisha tarehe 14 Valentine. Ndio mapenzi yaliyoko leo. Kuna watu wajiandaa na Valentine, maua mekundu yamenunuliwa, ma-t-shirt mekundu, masuruali mekundu, kanzu tu nyekundu hazivaliwi. Lakini ilikuwa zavaliwa, nafikiri msikiti mzima ungejaa kanzu nyekundu hapa. Sunna nikah watu wadhihirishe. Kwa nini? Fa innahum ghairu malumin. Fa innahum ghairu malumin. Ifanye hata mbele ya uwanja. Na tazameni ndugu zangu Waislamu, wanazuoni watuambia walladhina hum lifurujihim hafidh illa ala azwajihim. Kwa upande mwingine ni kwamba ukitaka kuihifadhi tupu yako shikamana na kuoa. Yani kuoa ni mbinu moja. Ikiwa mbinu ya kwanza ni ghadhul basar, ni kufunga macho yako, na ya pili ni kufanya nini? Ni kuoa. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambia vijana oweni, kisha akawaambia ikiwa hamuwezi kuoa basi fungeni, fa innahu aghaddu lilbasar, yani fungeni kama kuvunja zile shahwa. Zamani masahaba waliishi katika jamii nzuri, ndugu zangu Waislamu, jamii ya watu wenye dini. Ilikuwa ni desturi wanawake hawatoki majumbani mpaka kwa dharura. Kwa hiyo wale vijana walioishi wakati ule furaha ni yao, alhamdulillah. Hata wakifunga kweli na ile njaa hawapati zile shahawa, kwa sababu pia hawaoni yale ya kuibusha zile shahawa zao, wafunga. Na sisi leo twafunga, lakini twafunga mchana, sawa? Usiku kwetu huku ndio wenyewe wa wanawake. Masinema ni usiku, vipindi vichafu ni usiku, wanawake kuzunguka barabarani ni usiku. Labda unaambia ukishakufuturu wewe walala, hutoki tena. Hata kama nyumba yako ni jirani ya msikiti, ukitoka baina al-maghrib wal isha utakaoyaona yatosha kuharibu ile saumu yako kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hata hilo la kufunga haitoshi, watu waoe. Watu wanapozungumziwa kuoa, kila mtu hufurahi, lakini hatuwezi kukataa kuwa ni tatizo pia katika jamii yetu kwamba sio wengi sisi tunaoliunga mkono au kuchangia hili jambo la watu kuoa. Na hususan ndugu zangu, wajua kila jambo huhimizwa kwa wakati wake. Kwa mfano jambo la watu kuoa wake zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne, wallahi nawaambia, ikiwa kuna wakati watakiwa watu wahimizwe, bal kufanywe hamalat, hata mabango barabarani yaandikwe, oa wake wanne, shekhe, ujihifadhi na zinaa. Yote hayo kama kuna wakati wa kufanywa hayo ni wakati huu. Huu ndio wakati. Hatuwezi kutoa hukumu ya mtu, kumhukumia mtu, kila mmoja kaumwa na shahawa zake, lakini tunaoyashuhudia, tunaoyasikiliza kwenye jamii zetu ni kesi zisizoisha kutokana na kuwa mwanamume mke wake nyumbani hamtoshi, sababu ya anayoyaona nje, na pengine uwezo uko nao, lakini mke wake hamwachi, familia mke wake haimuachi, na labda yeye mwenyewe muoga. Sasa mwisho, ndugu zangu, ya lait kama atasema basi nitasubiri, sina budi nivumilie, hata kama ni hiyo biriani nitaila hiyo hiyo biriani inshallah mpaka nife, angalau nipate hurul ain. Hawezi. Atasema nitakwenda kuila hizo, nitakula na sima pia, nitakula na maharagwe pia, lakini kwa siri. Na ya leti ingekuwa siri yenyewe pia inkamilika, maana siri ikitimia shurut wanazuoni wamejuzisha, lakini si siri ambayo imetimia sharti zake, ni siri ya hawara, siri ya kuishi na mwanamke nje ya ndoa. Na ndio utaona ndugu zangu leo mume ana mke mmoja, ana wanawake 10 nje wa haramu. Na kwa sababu malezi katika jamii zetu yamekuwa mbali na yale malezi ya dini ya Kiislamu, mpaka wake zetu, mtanisamehe kama mnitazama kwa hizo kwa TV, mpaka wake zetu leo kwa sababu ya tarbia kuwa mbaya kwake, hilo huwa nsahali la kuwa Mumeo kaonekaniwa na ni sawa, mumeo anasikia katembea na fulani ni sawa, lakini mumeo kaoa kwake ni adhabu. Anakuambia afadhali nusu ya shari kuliko shari kamili. Shari kamili ni mume kuoa, nusu ya shari ni mume kuwa na uzinifu. Astaghfirullah alazim. Ndivyo tunavyolelewa. Hakuna juhudi yoyote inayofanywa katika jamii leo kutaka watu kuhimizana mambo kama hayo. Nasema ikiwa nitaulizwa kama Sheikh Yusuf, kama Sheikh wa Mombasa mathalan, first priority katika yale mambo wayaona yataweza kusevu jamii, nitasema kila mwanamume Mombasa awe na wake wanne. Kila mwanamume Mombasa awe na wake wanne, kwa sababu ya mambo tunayoyashuhudia na mambo tunayoyasikiliza kila leo na kila siku ndani ya majumba yetu. Vijana hawajatulia, mke mmoja aona hatoshi, wenye siri, wenye kuzini, wenye kufanya, anakwambia almuhimu yeye anakaa tu na vita vyake, hataki mimi niwe wa pili, lakini mambo yanaendea. Kuna na Mungu, kuna na Mungu. Ndugu zangu Waislamu, wewe waogopa lawama za mke, huogopi lawama za Allah subhanahu wa ta'ala? Wamuogopa baba ya mke na mama ya mke, humwogopi Allah jalla jalaluhu? Ya wako wapi wanaume? Rijal, wanaume Mungu kawapa, alhamdulillah, uwezo wako nao. Anaoa, anamwambia mke wake nimeoa. Itakuwaje? Chup, funga mdomo wako, na kulisha na kuvisha, nimekupa nyumba na kusimamia watoto shule, alhamdulillah, haki zako na kutimizia. Funga mdomo, hii ni haki yangu, hii ni haki yangu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ikiwa mmeshindwa, mwaogopa kuwa hamna nafasi ya kuweza kufanya uadilifu, baki na mmoja. Na nikisema hivi pia nawaambia wale wanaume wanaojitendekeza kwenda kuoa mke wa pili na watatu na wanne na hana hata nafasi ya kumlisha mke mmoja, ittaqillah, na wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Usende ukafufuliwa umebana upande mmoja kwa sababu huna kufanya uadilifu. Mabarobaro wasioweza kuoa, Mungu awaambia, na wale wasioweza kuoa, wale ambao hawana uwezo, basi wajizuie hata yughniyahumullahu min fadli, mpaka Mungu atakapowezesha. Je, wewe mwenye mke mmoja, kama huwezi kuoa wa pili na watatu kwa kuwa huna uwezo, basi shukuru, basi subiri, vumilia na huo mke mmoja mpaka Mungu atakapokuwezesha. Lakini je, swali, waume wa siku hizi uwezo wa kuoa wanao au hawana? Wengi wanao na wengi ni waoga. Wanao uwezo, lakini yuradhi aspend kwa mwanamke, amnunulie vitu nje ya manake ya halal, lakini kuoa, tukizungumza maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala, tutafuteni na suluhisho lake. Hizi ni aya, sote tunataka kuwa waumini, sote tunataka kufaulu, lakini ndio Mungu anavyosema, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Watu wameishi katika ulimwengu, mtu kuwa na mke mmoja ni ajabu. Leo tuishi katika ulimwengu, mtu kuwa na wake wanne ni ajabu. Akiwa kuna mwanamume hapa ndani ya msikiti ana wake wanne, wallahi akasimama atahusudiwa, aweza kuanguka hapa, aweza kuhusudiwa wallahi, akapigwa jicho hapa sitoke salama, kwa sababu hatujazoea kwenye jamii kumuona mwanamume kweli ana wake wanne na aishi na wao vizuri na aishi na wao kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman ibtagha waraa dhalik, sasa yule atakayetaka kutumia tupu yake waraa dhalik, kinyume na hayo. Yapi? Kinyume na kuoa, ndio maana yake, kinyume na kuwa na mke. Nini hayo? Masturbation, zinaa, liwat na yote yanayofanana na hayo. Tumia chochote kutumia pamoja na tupu yako, inaitwa faman ibtagha waraa dhalik. Mkono, plastic, hata bofulo, astaghfirullah alazim. Watu huvuka mipaka, wallahi alazim. Chochote nakwambia, Mwenyezi Mungu hapa kaeneza kila kitu. Faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul adun, hao ndio waliofanya uadui.
Uadui juu ya nafsi zao, uadui juu ya wasichana wa watu, nafsi zao, bimaana umejidhulumu nafsi yako, umemdhulumu na mke wako kama umeoa, na uadui juu ya wasichana wa watu, pengine umemwahidi utamuoa na hukumuoa. Faulaika humul aadun, hao ndio waliofanya uadui, waliovuka mipaka, hao ndio waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kunidhaminia, fi hadith rawahu al-Imam Ahmad, mwenye kunidhaminia, fi hadith rawahu al-Imam al-Bukhari, mwenye kunidhaminia mimi kilichomo baina ya matavu yake, yani ulimi, na kilichomo baina ya miguu yake, yani tupu yake, dhamantu lahu aljanna, nimemdhaminia pepo huyo. Na leo utaona makosa ya wanadamu wengi leo yatokana na ulimi na tupu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Ndugu zangu, tutakomea hapa leo, ndio tulioweza kuyazungumza, na yaliyobaki manne biidhnillah ta'ala au matatu tutayamaliza tukiwa hai katika jumaa inayofuata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mimi nataka nimalize khutba yangu ya pili na nasiha na wasia kwa wale wanaume wote ambao hawajaoa, mkiwa mna uwezo kutokana na kifungu hichi ambacho tumekizungumza leo, walladhina hum lifurujihim hafidhun, hakuna jambo litaweza kukufanya wewe uhifadhi tupu yako kama kuoa. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Wasia nawapa lishabab na wasia nawapa kwa wale wanaume ambao tayari wanawake, aidha mmoja au wawili au watatu, nyote ongezeni kama uwezo mupo uko nao, ili uzidi kujihifadhi nafsi yako na kustiri banatul muslimin na kustiri wajane, wanawake walioachika, wanawake waliofiliwa, wanawake walio majumbani. Ongezeni. Maneno haya tutayazungumza hata kama tuanzisha vita na wanawake majumbani, lakini lazim tuzungumze ukweli na tupeane nasaha, na haya ni katika mambo muhimu. Tazameni, kwa sababu watu kuepukana na hili, madhara mangapi tumeyapata kwenye jamii. Na tazameni lau kama wanaume kila mmoja ana wake wanne, nini watafuta nje? Wallahi huyo ni sheitani mkubwa huyo. Kama una wake zako wanne na bado wewe nje barabarani umekodoa macho kama uliokula marungi, wallahi huyo ni Iblis. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtakapoongeza kuoa wanawake zaidi ya mmoja na zaidi ya wawili na zaidi ya watatu, yani wanne, ni kuzidi kujihifadhi nafsi yako na kuishibisha nafsi yako katika lile ambalo litamridhisha Allah, na vile vile ni kuhifadhi jamii ya Kiislamu na watoto wa kike wa Kiislamu, na pia ni kuongeza idadi katika ummati Muhammad, iwapo uwezo uko. Na wenye uwezo tuwajua, wengine ni wengi, kuna wengine tushawafesi mpaka tuwaambia mbona mwachelewa nyinyi, fanyeni. Hii ni nasaha lazim tupeane ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila warzuqna ijtinabah. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة.